Saints.
Hallelujah, Jesus.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
For the Lord is great and greatly to be praised.
Hallelujah. Hallelujah.
We thank God. First of all, I'm Elder Cosman E. Sims,
Amina. Na mimi ni mama mwinjilisti Felicia Buki Sims.
and we're of Jesus Reign Restoration Ministry, and we're honored to be before God's people tonight.
Restoration Ministry. Amen.
The Lord sent his word that we be healed.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Yes, God.
And we also give honor to our Lord and Savior Jesus Christ.
Yes, God.
Hallelujah. And to the bishop of this
Of his ministry.
ministry.
Yes. VOV.
What is his name?
Bishop Kigwila.
Okay, we want to give honor to the bishop as well and the mama, and to all God's people.
And Mama Kwigwila. Yes. Yes, yes. Amen.
Grace and peace to God our Father, our Lord, Savior Jesus Christ.
Amen. Amen.
And tonight, we want the Lord to prepare us to be a sanctuary, true and holy, tried and true.
Amen. Yes. True. Mm-hmm.
That's what we need to be. That's what our children need to be.
Amen.
Hallelujah. Before the Lord.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Mm-hmm.
But the only way we're going to bring them before the Lord, hallelujah, is in prayer.
Mm. Yes. Yes.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Mm-hmm.
I believe the format tonight, or the format for that has been for others to give testimony, or anyone that would like to have a testimony.
Yeah.
The Lord delight in the testimony of his people.
Yes. Yes.
He does. But if someone has a testimony unto the Lord as of what the Lord has done for them, if we, for time's sake, if you can be brief with it, maybe about 5 minutes, it would be greatly appreciated, because I believe the Lord has given us a word on tonight, and we must do things decently and in order.
Mm. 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 Mm-hmm. In order. Hallelujah. Napenda kukaribisha kama kuna mtu mwenye ushuhuda kwanza kwa kile Bwana alichomfanyia, anakaribishwa akazungumza kwa kifupi kama kuna mtu mwenye ushuhuda, ili tuweze kuleta neno la Mungu na tukaendelee kwa mpangilio ambao Mungu Bwana Yesu atatuwezesha. Karibu kama kuna mtu mwenye ushuhuda.
Amen, amen.
Mm.
You know, the songwriter said, is your all on the altar of sacrifice lay?
Mm. On the altar of sacrifice lay your heart as a spirit control.
Your heart does the Spirit control?
Oh, you shall only be blessed and have peace and sweet rest when you yield him your body and soul.
You can only be blessed and have peace and sweet rest till you yield him your body and soul. You're giving you the Lord your all in all. He wants your all in all.
Mm. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, just to give him praise for being the great and mighty God that he is.
Yes, Jesus. Yes.
Give him praise because he woke you up this morning.
Amen.
Give him praise because you have the activities of your limbs.
Yes. Yes. Yes, Jesus.
Give him praise, hallelujah, because he woke you in your with a mind to serve, hallelujah.
Hallelujah. Right mind. Mm-hmm.
And having the mind of Christ, being a born-again Christian, hallelujah.
Yes. Hallelujah.
Hallelujah, your sins are gone and thrown into a sea of forgetfulness, and you have the promise of eternal life.
Yes. Forgetfulness. Yes, God. In the name of Jesus.
And we look for his coming, hallelujah, in these last days, these perilous times.
Yes, God. Yes, Lord. Yes, God.
But the topic tonight is on, hallelujah, it's a small lesson that I prepared.
Mm.
It's family, let's pray.
Yes, God.
Family, let's pray.
Let's pray. Mm-hmm.
Say that in Swahili.
Yaani somo la leo familia, tafadhali tuombe. Hebu tuombe.
Yes.
Hallelujah. Amen.
The word of God is sure. God's promises are sure and amen.
Ahadi za Mungu ni hakika na amina,
And it starts with the home.
na inaanzia nyumbani.
You know, this one that, hallelujah. 1 Timothy 3:4.
Timotheo 1:3-4
One that ruleth well his own house,
inasema mwenye kuisimamia nyumba yake vema,
having his children in subjection with all gravity.
Ajuaye kutiisha watoto katika ustahifu.
You see, it's a saying that a house that pray together, stay together.
Kuna msemo anasema nyumba inayoomba pamoja hubaki pamoja.
And Jeremiah said, as for me and my house, we're going to serve the Lord.
Vile alivyosema mtumishi Jeremiah, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
You know, in 1 Timothy 3 and 4, it talks about the responsibility of the bishop and the deacon.
Hapo anazungumzia majukumu ya askofu na shemasi kama sikosei.
But this scripture applies to all. God said, what I say to one, I say to all.
Yaani neno hili linatuhusu sisi wote, kwa sababu anachosema Bwana kwa mmoja anawaambia wote.
To be able to help our children, there's got to be some order.
Kuweza kusaidia watoto wetu lazima kuwe na mpangilio,
It's got to be a rule.
lazima kuwe na mpangilio fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
You're the parents and they're the children. But
Sisi kama wazazi na wao ni watoto.
there are many households that where the children are running the house
Unakuta kuna nyumba zingine watoto ndio wanaongoza nyumba,
and being very disrespectful to their parents.
wanakuwa wanakosa heshima kwa wazazi.
Hallelujah. This cannot be.
Haleluya.
1 Timothy 5 and 3. I mean, correction, 3 and 5. 1 Timothy 3 and 5.
Wa Timotheo 1:3-5.
The man of God asks a question.
Mtumishi wa Mungu aliuliza swali,
For if a man knoweth not how to rule his own house, how shall he take care of the church of God?
yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
If we don't have control over our own environment, our own home,
Yaani sisi kama watu wa Mungu tukiwa tunashindwa kuweka mpangilio kwenye nyumba zetu,
how are we going to be able to take care, not just our home, but if you be in leadership as a minister of the house of God?
unakuta kama sisi wengine ni watumishi wa Mungu, inakuwa swali linakuja, tutawezaje kuongoza kazi ya Mungu?
It's impossible.
Inakuwa ni haiwezekani.
How can two walk together unless they agree?
Wewe ni wawili watatembeaje pamoja kama wasipokubaliana?
They're going to be divided.
Utakuta itakuwa ni ngumu.
Hallelujah.
Haleluya.
And a house divided shall not stand, Jesus said.
Haleluya. Na Bwana alishasema nyumba ambayo imetengamanika haiwezi kusimama.
So to be on one accord, to be a family, you got to be together. You have to be unified.
Haleluya. Kwa kama familia inabidi watu waungane.
Amen. Hallelujah.
Haleluya, kitu kimoja.
This is what our children need.
Ndivyo watoto wetu wanachohitaji.
How the word of God says, forsake not wise counsel.
Neno la Mungu linasema tusikatae mashauri mema.
Amen. If you got a pen or a pencil, write down these scriptures, you know, as you, hallelujah, as you go throughout your day, you can meditate on the word of God. But here, I just want to touch on these scriptures pertaining not just to the home, but we're going to touch on our children. This is about our children.
Hii inahusu watoto wetu. Tutagusia watoto wetu siku ya leo.
There would be no children if it wasn't for us.
Wasingekuwepo watoto kama isingekuwa sisi.
It starts with the parents. It starts with leadership,
Inaanzia na sisi kama wazazi, kama viongozi wa kwenye nyumba.
naturally and spiritually.
Kimwili na kiroho, sisi ni viongozi wa nyumba zetu.
Saints, forgive me that I did not pray first, but you know what? Right now, let's continue to pray in the Spirit and continue to move on in Jesus and redeem the time.
Anasema mnisamehe sikuomba kwanza, lakini tuendelee tu in Jesus name, kama Roho wa Mungu anavyoongoza.
For man shall not live by bread alone,
The woman of God pray anyway.
but by every word that proceeds out of the mouth of God.
Yaani mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno.
The woman of God prayed, she covered us. Praise the Lord.
She covered us.
Hallelujah.
Amen.
We had a little
Network.
network problem of hearing her, but to God be the glory for the great things he's done.
Yes. All is well. Amen. Amen.
Thank you, Jesus.
Thank you, God.
Hallelujah.
Hallelujah.
1 Thessalonians 5:17.
Wathesalonika wa kwanza 5:17 inasema
We're instructed by the word of God, by the man of God, to pray without ceasing.
tunaelekezwa tuombe bila kukoma.
The songwriter says, saints, don't stop praying, for the Lord is nigh. Saints, don't stop praying. Hallelujah. God will hear your cry.
Kuna wimbo unasema watakatifu msiache kuomba, Mungu atasikia kilio chetu.
For the Lord has promised and his word is true.
Kwa maana Bwana ameahidi na neno lake ni kweli.
Saints, don't stop praying.
He'll answer you.
Watakatifu, usiache kuomba, atatujibu.
God answers prayer.
Mungu anajibu maombi.
We just have to be patient enough to wait on God,
Inabidi tuwe na uvumilivu wa kutosha kumsubiria Bwana.
because he promised whatever the situation, whatever the tribulation may be, he will make a way of escape for you
Ameshaahidi chochote tatizo tunalotatiza atatutengenezea mlango wa kutokea.
that you will be able to bear.
Tutaweza kulibeba, kuvumilia.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Hallelujah. Bless your people, God.
Haleluya.
Hallelujah, Jesus.
Thank you Jesus.
Hallelujah. He said, I send my word that you be healed.
Anatutumia neno lake ili tukapate kupona.
We need some answers concerning our children.
Tunahitaji majibu.
We need some answers concerning on the what's going on in our environment, what's going on inside our home and outside our home.
Tunahitaji majibu kuhusu watoto wetu, hata kile kinachoendelea nje ya nyumbani kwetu.
We look through a glass darkly.
Tunaangalia kwamba kuna kiza, kiza kikali sana.
Hallelujah. But God is going to, hallelujah, give us the light, give us the, hallelujah, give us the knowledge, give us the answer to the problem.
Mungu atatupa suluhisho la matatizo tunayoyaona.
We just have to continue to wait on the Lord and be of good courage, and he will strengthen your heart.
Inabidi tuendelee kumsubiria Bwana na kuwa na moyo mkuu, na atatutia nguvu.
Wait, I say, on the Lord.
Tunaambiwa tumsubirie Bwana.
James 5:16.
Tunaona Yakobo 5:16.
Confess your faults one to another and pray one for another, that ye be healed. The effectual fervent prayers of the righteous availeth much.
Haleluya. Tunaambiwa ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
That's this confessing your faults one to a lot of people don't want to confess anything.
Kuna watu hawataki kukiri chochote.
And I understand what goes on in your home is your business.
Anaelewa kwamba kinachoendelea ndani ya nyumbani kwako ni shughuli yako wewe mwenyewe binafsi.
But if I've sinned against somebody, God said, go to them and make amends.
Lakini kama nimemkosea mtu, Bwana anasema ninaenda ninamuomba msamaha.
Before I bring my gift to the altar, go to that person and ask for forgiveness.
Haleluya. Kabla ya kuleta sadaka madhabahuni, tunaambiwa tuende kwa yule mtu tutengeneze kwanza.
Confessing your faults one to another.
Haleluya. Kukiri wenyewe kwa wenyewe makosa yetu
And pray one for another.
na kuombeana.
Prayer. Here we go with prayer again. Hallelujah. Family, let's pray. We're talking about the lesson tonight. Let's pray.
Tunasema somo la leo familia, hebu tuendelee, hebu tuombe. Haleluya.
Pray for one another that you be healed.
Tuombeaneni.
Pray. Ambulance go down the street. Lord, have mercy. Help them, Jesus.
Haleluya.
Give them life, Lord.
Haleluya. Tukisikia ambulensi inapita, tumuombee huyo anayepelekwa hospitali.
Hallelujah. What's going on on the border with the Haitians? Oh, Lord, make a way for them, Jesus.
Tukisikia taarifa huko kwenye Haiti maafa yaliyotokea, tuendelee kuwaombea mahitaji yao, ulinzi wao, mahitaji yao.
Do it, Lord. Food, shelter, protection, God. That the angel Michael protect each and every one.
Haleluya. Malaika Mikaeli awalinde mmoja baada ya mwingine katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah. Praying blessings over people.
Tuombee baraka kwa watu.
Praying blessings over your children.
Ombea baraka kwa watoto wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Pray in the morning. Pray in the noonday. Pray whenever the opportunity presents itself to pray.
Asubuhi, mchana, jioni. Hallelujah.
Hallelujah. As unto the Lord.
Amen. Even the ones that are troubling us.
Yes.
Yes, pray for them.
Pray for your enemies. God say, in your enemy hunger, feed them. Show love will cover a multitude of sin.
Hallelujah.
I don't care how nasty that person is.
Hata kwa wabaya wetu tuwaombee. Hallelujah.
The love that you show and the power that God has given you, not just the love.
Hallelujah. Amen.
If somebody, the word of God say, even if someone speak evil, let no man speak evil of your good, Jesus said,
Amen. Tumeambiwa mtu asituzungumze mabaya juu yetu
or despise your youth.
na kudharau ujana wetu.
If they speak evil, Jesus said, rebuke them sharply.
Tumeambiwa tunaweza tukawaonya,
But if they ask forgiveness, forgive them.
lakini wakiomba kusamehewa tuwasamehe.
It has to be a balance.
Tunakuwa na balance.
The Holy Ghost, the Spirit of God will give you balance.
Roho Mtakatifu atatupa balance inayotakiwa.
The Spirit of God will give you discernment of good and evil.
Ataweza kutusaidia kutenganisha mema na mabaya.
Hallelujah. And as Jesus is, so are we.
Kama Yesu alivyokuwa na sisi ndivyo tutakuwa hivyo.
What I mean, we have to live holy. And living holy in a sanctified life, we can do that.
Anamaanisha tunajitahidi kuishi kitakatifu.
Family, let's pray.
Familia, Tuombe.
Hallelujah.
Haleluya.
So the effectual, fervent prayers of the righteous availeth much. It's going to work.
Tunaambiwa maombi ya mwenye haki hufaa sana.
Don't never think that God don't hear your prayer.
Tusidhanie hata wakati mmoja kwamba Mungu hasikii maombi yetu, anatusikia.
Cornelius in the 10th chapter of Acts, he prayed fervently and it went up as a memorial before God.
Tunaambiwa Cornelius kwenye Matendo ya Mitume aliomba ikaenda kama mnara wa kumbukumbu mbele za Bwana.
The angel came to him and told him that God has heard your prayer and it's a memorial unto him.
Yaani malaika akaja akamwambia Mungu amesikia maombi yako na ni kama mnara wa kumbukumbu mbele zake.
Hallelujah. Hear my cry, O Lord.
Haleluya.
Attend unto my prayer.
Tunasikia wimbo unasema, sikia kilio changu e Bwana, nisikilize maombi yangu.
When my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I.
Moyo wangu ukizidiwa, nipeleke kwenye mwamba ambao uko juu kuliko mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
That's Christ Jesus.
Ambaye ni Yesu Kristo.
God will work it out.
Mungu atatengeneza njia.
He prayed, the Lord prayed, and the sweat fell like tears of like tears of blood.
Atatengeneza. Tunaambiwa Bwana Yesu aliomba mpaka jasho la damu likatoka.
That's how hard he prayed. Hallelujah.
Aliomba kwa nguvu kiasi hicho.
You pray until you get a breakthrough. Hallelujah.
Tuendelee kuomba mpaka tupate jibu, tuone nani kufunguliwa.
And have a made up mind that, Lord, I won't let go until you bless me.
Na tuwe na msimamo kwamba Bwana, sitaachia, sitakata tamaa mpaka utakaponibariki.
Praise the Lord, saints.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Thank you Jesus.
God is a good God.
Mungu ni mwema sana.
God is a merciful God.
Mungu ni Mungu mwenye rehema.
Hallelujah. I'm going to take a pause here because I want to hear some, I would like to hear some input from those that are with us tonight, because we are helpers one to another.
Haleluya. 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 Anasema ata pause kwanza hapa, asikilize kama kuna mwenye comment, mwenye kuongeza, kwa sababu tupo wote tunashirikiana katika kuja.
I have some scriptures I would like to expound on pertaining to our children that in the next part.
Kuna sehemu inayofuata ambayo atafafanua mistari mingine zaidi kuhusu watoto wetu.
The Lord tells us as the men and women of God to, hallelujah, we'll be a good ministers of Jesus Christ if we bring it to his people's remembrance.
Yaani tunaambiwa tunaifanya kazi ya Mungu sawasawa vyema iwapo tukikumbushana neno lake.
God wants you to remember his word.
Mungu anataka tukumbuke neno lake.
We take Holy Communion to remember Calvary,
Kwa mfano tunachukua komunio takatifu kukumbuka Calvary,
the sacrifice of his precious blood for our sins.
ile kafara yake ya damu yake takatifu.
Hallelujah.
Haleluya, kwa dhambi za ulimwengu.
Thank you, Lord.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Thank you.
So will there be, hallelujah, the Lord delight in the testimony of his people. If you can hold it to 5 minutes, because of it may be quite a few behind you that may want to give a testimony on as of what the Lord has done for them.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakaribisha kama yoyote yule ana ushuhuda au yoyote yule ana comment kuhusu neno la Mungu la leo na kuhusu maombi ya siku ya leo. Haleluya. Thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Will there be one?
Haleluya.
If not, I'll continue.
Kama bado basi ataendelea. Haleluya.
Hallelujah.
Thank you Jesus. Thank you God.
Since there's a pause, we're going to continue.
Yes, tutaendelea.
The songwriter said, Jesus, I'll never forget what you done for me.
Kuna mwimbaji alisema, Yesu sitasahau yale aliyonitendea.
Jesus, I'll never forget how you set me free. Jesus, I'll never forget how you brought me out.
Yesu sitasahau ulivyoniweka huru, sitasahau ulivyonitoa.
Jesus, I'll never forget. No, never.
Yesu sitasahau kamwe sitasahau.
Hallelujah.
Haleluya.
Bless the Lord. Hallelujah.
Tumbariki Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Philippians 4 and 6.
Wafilipi
Philippians 4 and 6.
4:6.
Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God.
Haleluya. Tunaambiwa msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Being careful for nothing, but in everything.
But in everything that you do. The word just supported what I told you earlier. In the morning, in the noonday, at night, whenever it's possible, in everything.
Hallelujah. Yaani kama alivyosema hapo awali, katika kila jambo. Ndio maana amesema tuombe asubuhi, mchana, jioni, wakati wote.
Those two words, in everything, in everything, give thanks, for it's the will of God concerning. But in everything, make your request known through prayer and supplication with thanksgiving. Lord, I thank you. Job, everything that Job went through.
Kila alichopitia, kwa mfano Ayubu alipoteza watoto.
He lost his children. He lost his livestock.
Haleluya.
His house got torn down.
Nyumba yake ilibomoka.
He had balls all over his body.
Alikuwa na majipu kila mahali.
But he said, naked I come in this world, and naked I shall return. Blessed be the name of the Lord. He never cursed him.
Hakumlaani Mungu hata dakika moja.
Huh?
Na alisema alikuja mtupu duniani na ataondoka mtupu. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Sometimes some people could see that and I've observed people will say the more they pray for their children, it seems like the worse things get. And if we remember, one, the mouth creates. Two, like the word here say, we should thank God for everything. We can say, Lord, I thank you. Although I see my son or my daughter is behaving such and such, but I know that you're working on them behind the scenes.
Mm-hmm. Amen. And in the process of praying for them, you know, as Christians, we do everything in love.
Na tunafanya yote kwa upendo pia kama watu wa Mungu.
The word of God said, blessed, Jesus said, blessed are the peacemakers,
Tumeambiwa wamebarikiwa wanaotengeneza amani,
for they should be called the children of God.
kwa maana wataitwa wana wa Mungu.
Hallelujah. You are a light in your home,
Yaani wewe ni mwangaza kwenye nyumba yako.
a light that cannot be hid, but hallelujah, Jesus, the one that setteth on a hill.
Mwangaza ule ambao huwezi kufichika, unakaa juu ya sehemu iliyoinuka.
That unsaved man, but that wife that's in the house, she sanctify her husband. Hallelujah. Hallelujah. And that unsaved wife, that husband that is saved, sanctify his wife, and their children are made holy.
Haleluya. Kwa yule mtu ambaye ameokoka, yule mwenzie ambaye hajaokoka, yule aliyeokoka anawatakasa wote, mume au ni mke na watoto wote.
Hallelujah. The word of God says the anointing destroy yokes.
Wanasema upako unaondoa vifungo, nira, unavunja nira.
Your anointing will destroy any yoke, any attack that the enemy may come. Why? Because you have authority over the devil.
Kwa sababu wewe una mamlaka juu ya shetani, mamlaka uliopewa kupitia wokovu ulio nao, shetani inabidi utaweza kumshinda.
You got the Holy Ghost, you got power. Acts 1:8.
Una Roho Mtakatifu, una mamlaka. Matendo ya Mitume 1:8.
Jesus said, after you receive the Holy Ghost, you receive power.
Yesu alishasema baada ya kupokea Roho Mtakatifu tutapokea nguvu.
Jesus said, he that believeth and is baptized shall be saved. He
Na Yesu alisema anayeamini atabatizwa ataokolewa.
that believeth not shall be damned.
Haleluya.
And these are the signs of those, hallelujah, that believe. They shall cast out devils and speak with new tongues.
Tumeambiwa kwamba wanaoamini wataweza kukemea pepo na watasema kwa lugha nyingine.
Hallelujah. They shall lay hands on the sick and they shall recover.
Watawekea mikono wagonjwa na watapona.
And if you take ingest any deadly thing, hallelujah, that you will not die.
Na ukiweza kula kitu chochote kile cha kuficha hakitakudhuru.
My brothers and sisters, it's impossible for God to lie.
Watu wa Mungu, ni vigumu sana kwa Mungu kusema uongo.
But without faith, it's impossible to please God. You must have faith, hallelujah, to operate in the Spirit.
Lakini bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu, kwa hiyo inabidi tuende kwa imani.
Pray for your children.
Ombea watoto wako.
Anoint every room.
Yaani paka upako nyumba, kila chumba,
The windows, the doors, hallelujah.
madirisha, milango, haleluya, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. You pray over your home.
Ombea kwenye nyumba yako.
Husbands, you pray over your wife.
Kama ni mume, ombea mke wako, ombea watoto wako.
You pray over your children. Wives, you pray over your husband.
Kama wake, ombeeni wake na watoto wenu.
You pray over your children. You pray over your home. Let the blood of Jesus cover each and everything that's there. The enemy don't have no room to operate.
Wacha damu ya Yesu funike kila kitu kwenye nyumba yako, shetani asiwe na mlango wowote.
Hallelujah. But he looks for a crack. He looks for somewhere to get in, just like a mouse.
Huwa anatafuta pa kuingia, kama vile panya wanatafutaga upenyo mdogo wa kuingia ndani ya nyumba.
Oh, but the prayers of the righteous, the prayers of the saints.
Lakini maombi ya wenye haki, maombi ya watakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
And a lot of these things our children are getting caught up in, coming from the street, being influenced by the world. We got to keep the devil out and keep Jesus in.
Haleluya. Na mambo yote ambayo watoto wetu wanaingia wanajichangamana nayo, inabidi tumweke shetani akae nje na Yesu ajae ndani.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Ephesians 6:1.
Tunaona Waefeso 6:1.
Ephesians 6 chapter, first verse.
Haleluya.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right.
Neno la Mungu hapa linatuambia, haleluya, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Saints, we were talking about order in the house.
Tulikuwa tunazungumzia kuhusu mpangilio kwenye nyumba.
See, to me, it's a difference in having a house and a home.
Yeye anasema kuna tofauti kati ya nyumba, yani jengo na nyumba.
When you first purchased your house, you saw it as a house. It was empty. It had windows. It had doors. It had some things. But what makes a home is the love.
Yaani anasema jengo linachofanya jengo liwe ni nyumba ya familia ni ule upendo.
God, I'm going to prove through the scriptures that God mandates and he commands us to have a love and have unity in the home.
Mungu ametuamuru tuwe na umoja katika nyumba zetu.
God called for unity, hallelujah, in his church.
Mungu ameomba, ameamri kwamba kuna umoja katika kanisa lake.
You find that in Ephesians the chapter 4, verses 1 through 4.
Tunaona katika Waefeso 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Hallelujah. I therefore, the prisoner of the Lord, beseech that you walk worthy according to the vocation where you are called, with all lowliness and meekness, forbearing one another in love, the unity of the Spirit and the bond of peace.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
The unity of the Spirit and the bond of peace.
Amen. Umoja wa kiroho na wa amani.
You want peace in your home?
Hallelujah.
Let's pray. You want joy and for your family? Let's pray. You want to keep the devil out and keep Jesus in?
Hallelujah.
Let's pray.
Amina.
Hallelujah. The effectual, fervent prayers of the righteous availeth much.
Tuendelee kuomba. Hallelujah.
Hallelujah.
Maombi ya mwenye haki hufaa sana.
Ephesians 6:2. Honor children, to teach them to show respect. No respect, there's no love.
Hallelujah. Kama hamna heshima, hakuna upendo. Watoto hapo wameamriwa.
Because it's self-explanatory. And if your children don't respect your word,
Kama watoto wako hawaheshimu neno lako
if your children don't respect you as mother and father, parents,
kama wazazi, haleluya,
then that the door is already open
mlango tayari unakuwa umefunguliwa
for much destruction in your home.
kwa uharibifu mwingi nyumbani kwetu, kwenye manyumba yetu.
Even the word of God say, let everything be done decent and in order. That way, hallelujah, that it would be no confusion. We don't serve a God of confusion.
Yaani ili kuwe na mpangilio kwenye nyumba, hata Mungu ametuamuru tufanye mambo kwa mpangilio.
But the devil, hallelujah, will get into our children, and they will come home and they will curse their parents, or they will do things in a deceptive way. And then all of a sudden, the dominoes begin to fall, especially if they're incarcerated or they get into some major trouble or get pregnant or whatever the situation it may be. And then at the same time, still sucking their teeth and doing what they want to do. No, the devil is a liar. You got to have some control over your home.
Amen. Anasema inabidi kuwa na mpangilio kwa sababu shetani anatumia watoto wetu kuleta uharibifu.
We were told, you know, it was like tough love.
Haleluya.
You know, my mom, look, I come up in an era that you always respect your elders.
Haleluya. Enzi hizo. Yaani alikuwa kwenye miaka ambayo ni lazima waheshimu wakubwa.
I come up in an era, hallelujah, where if the parents, if another parent in the neighborhood saw you doing something, they would take you to your parents and tell, or go and tell them what you have done. And it's been incidents where the parents may say, if you see him doing something wrong, spank his butt.
Haleluya. Yaani hata wazazi walikuwa wanatoa ruhusa, Ukikuta mtoto wangu kwenye mtaa wenu labda anafanya vitu sio vya heshima, anaruhusu mtoto achapwe hata na jirani.
Now it's not so much that it's not that way anymore. Why? Because the parents go up to the school to fight the teachers.
Sasa hivi mambo yamebadilika kwa sababu unaona wazazi wanaenda kupambana na walimu.
The parents give the children all electronics and give them all the games. And when they fail, even in school, they still reward them.
Tunaona hata saa nyingine tunapitiwa, tunasahau, tunawapa watoto vitu vya kuwaondolea nini focus ya kwenye shule, ma electronics na nini.
There was a time that they used to say, hallelujah, there was a term used, preacher's kids, the preacher's kids. Why? Because the preacher's kids was always in trouble.
Kwa sababu unaona watoto watumishi wana sifa moja kwamba mara nyingi unakuta watoto wetu wanashambuliwa sana na shetani, wanaingia kwenye matatizo mengi.
How is the man of God, how is he being, he's a man of God and his children are disorderly and doing any and everything that you can think underneath the sun. How are they getting a free pass?
Yaani tunakuta watu wanajiuliza kwamba watoto wetu ni kama vile tunawaachia au tunashindwa kuwaweka vizuri.
Because, hallelujah, the man of God, he's not focused and he's not taking care of his home. That question is, if he can't take care of his home, how are you going to take care of the house of God?
Unakuta kwamba tunazidiwa na majukumu ya huduma, saa nyingine tunashindwa kufuatilia mambo ya nyumbani wakati mwingine.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Thank you Jesus.
So Ephesians 6:3, that it may be well with thee and thou might live long on the earth.
Ya neno la Mungu hapa linasema wakiwa watii watoto wetu, mambo yatakwenda, watapata heri na watakaa siku nyingi katika dunia.
To teach your children not only to respect you as their parents, but to respect all men. We're instructed to not only pray for those in leadership, but to follow peace with all men. Without holiness, no man shall see the Lord. But to follow peace with all men.
Hallelujah. Hallelujah. Tunaomba tutafute amani na watu wote.
Amen. And to love thy neighbor as thyself.
Amen.
So what we put in them, hallelujah, when they walk out those doors, they should demonstrate on a daily basis.
Yaani wakitoka nje watoto wetu waweze kuendelea hivyo huko nje.
And what is that? The way of the Lord.
Njia za Bwana.
Hallelujah. The word of the Lord.
Thank you Jesus. Njia za Bwana.
Train them up in the way of the Lord. We're going to get to that scripture too. But for them to know the Lord.
Wamjue Bwana.
I remember I come up and I was, my mother took me to church. She wasn't saved, but she took me to church. My grandfather, he was a bishop, apostolic bishop. He preached with tears in his eyes, and he lived a holy life. And I learned so much from him. And I never thought the day that I would not only be saved, but be an elder in the apostolic faith for over 26 years of ministry.
Amen. Yaani anasema japo mama yao alichelewa kuokoka, aliokoka baadaye, lakini alikuwa anawapeleka kanisani na babu yao alikuwa ni askofu akihubiri kwa machozi. Hakujua kama atakuja kumtumikia Mungu siku ya leo.
God has blessed his seed. God will bless your seed.
Mungu ataibariki mbegu yako kama ambavyo Mungu amebariki mbegu ya babu yake. Haleluya.
Hallelujah. My mother prayed for me. But my mother, she demanded respect.
Haleluya. Na mama yao alikuwa lazima utii, ilikuwa ni kitu cha lazima.
My mother, all she had to do was just look at us. She didn't even have to talk. She talked with her eyes.
Alikuwa anaongea na macho kabisa, anaangalia tu hivyo, anajua hapa mtu amekosea.
We go to the store, we better not act out, and we look, we must be orderly.
Haleluya. Tukawa ukienda madukani, kama ukienda nje, unajua inabidi kuwa na heshima na mpangilio.
And if she grind her teeth, that was right there was a warning.
Haleluya. Yaani alikuwa amen.
It must be order. It must be respect. My mama said, look, the day you call the police on me, that's the day I take you to social services.
Haleluya.
I'm gonna pack your bags and I'm gonna let them take care of you because I got to have order and peace in my home.
Amen.
I'm not going to jail for you.
Haleluya. Saa ingine unakuta tunatishiwa kupelekwa sijui social services na vitu vingine, inabidi watoto waelewe hicho kitu sio kikwazo kwenye nyumba zetu.
Things have gotten out of control with our children,
Yaani unakuta watoto wetu saa nyingine mambo yanazidi kipimo.
but we can't blame it all on the children. He that let will let, lest you be taken out of the way.
Haleluya.
If you let it go on, it's going to fester. Give a man a rope, he want to be a cowboy.
Haleluya. Yaani inabidi tusiachie kabisa hayo mambo yakaendelea.
A mountain, a molehill can turn into a mountain.
Haleluya.
Gangrene, it can start with a toe and you end up being, a whole leg can be amputated if you don't do something about it.
Yaani kama kidonda sugu kile kisipoangaliwa mapema unakuta tunapoteza mguu.
The Turkish people had a saying,
Watu Waturuki walikuwa na msemo.
if there's a snake, you better kill it while it's small, because if it get big, you may not be able to handle it.
Wanasema nyoka inabidi auawe akiwa mdogo, akisha kuwa mkubwa tunaweza tukashindwa kumkabili.
Hallelujah. Take it to the Lord in prayer.
Pelekee mbele za Bwana kwa maombi.
Hallelujah. Family, let's pray.
Haleluya.
Let's pray.
Familia tuombe.
Hallelujah. So it says here in Ephesians 6:4, hallelujah. And ye fathers, provoke not your children to wrath, but bring them up in the nature and admonition of the Lord.
Tunaambiwa mstari wa 4, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Amen.
Amen.
So what do you mean by nurture and admonition of the Lord? Nurture is the process of caring for and encouraging the growth and development of someone or something.
Haleluya. Yaani tunaambiwa katika kulea ni kutunza, kusaidia kitu kikue, kikaendelea vizuri.
So the process of caring for your children, you love your children and you're encouraging your children. You want to put them in the best schools. You want the best things for them. Hallelujah. But at the same time, you don't want them to abuse that love. You don't want them to abuse that opportunity that they have to grow, to be successful, to prosper.
Tunawasaidia watoto wetu waendelee, wasome vizuri, wapate maisha mazuri, lakini tuwasaidie pia waelewe kwamba wasijisahau, wakaharibu kile ambacho baraka Mungu anawapatia.
When I was talking earlier, we were talking about love will cover a multitude of sin. Ammunition. Excuse me, excuse my pronunciation, but a gentle or friendly reprove,
Haleluya. Kuonya. Reprove. Yaani kuonya kwa upendo, kwa utaratibu, kwa heshima.
respect, approval, praise, no regret.
Haleluya. Haleluya. Yaani kuwa bila kuwa na bila, yani tunaonya, lakini tunaonya mtu anajua unamuonya kwa upendo.
Amen.
Asante Yesu.
So to Proverbs 22:6.
Tunaona kwenye Mithali 22:6
Proverbs 22, verse 6. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Hallelujah.
tunaambiwa mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
I told you as a child, I came up in my grandfather's church and I wasn't saved.
Anakumbuka wakati anakuwa alikuwa bado hajaokoka kwenye kanisa la babu yake.
I knew the name of the Lord, but I did not earnestly worship the Lord as being saved, because I wasn't.
Alikuwa bado hajaokoka.
And so as I got older and I knew the enemy was trying to kill me,
Alivyokuwa mkubwa akajua shetani anamuinda, anataka kummaliza.
I had the Lord in my heart, in my system enough I had enough Jesus to call on him. For they that call upon the name of the Lord shall be saved.
Yaani alikuwa na Yesu wa kutosha ndani yake lile neno kiasi kwamba akajua nikimuitia Bwana ataniokoa.
Some of our children, the enemy is putting in their mind that their lives aren't worth anything, and they're trying to kill themselves, or some have committed suicide.
Baadhi ya watoto wa shetani anawaambia kwamba maisha yao hayana thamani, unakuta wengine wanajaribu hata kujiua.
Having a hopeless state, being in a hopeless state.
Yaani wanakuwa katika njia, yani kata tamaa kabisa.
But as we minister to our children, as we pray for our children, as we give them wise counsel, hallelujah, and we tell them what's right and what's wrong, we point them in the right direction, but most of all, putting the Lord first in their life, hallelujah, they will not fail.
Tunaona kwamba tukiendelea kuwa kaa na watoto, tunawaombea watoto wetu, tunawashauri, tunasema nao, tunawatia moyo, Tunakuta Bwana atatengeneza njia ya kuwaokoa.
Knowing that if they call upon the name of the Lord, naturally or spiritually, he'll save them from a situation, wherever it may be. Demons, hallelujah. Some people, you be sleeping and the enemy will, if that person ain't saved, they're not covered by the blood of Jesus. The enemy will come sit on his chest. You better have the name of Jesus on his lips, because hallelujah, it may that be the only thing that be able to shake him off.
Amen. Kuna wengine wanakuambia wakilala shetani mapepo anakuja na wakalia kifuani.
I had such an attack when I was young.
Ni vizuri mtoto, haleluya, alipokuwa mdogo alikuwa akishambuliwa kwa jinsi hiyo.
I'm laying in the bed and all of a sudden I felt a weight on my chest and I couldn't move.
Haleluya.
And I began in my mind, Jesus, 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 Jesus.
Haleluya. Haleluya.
And then all of a sudden the weight was gone and everything was clear. I knew it was an attack.
Amen. Haleluya. Kwa anajua kabisa anashambuliwa akiwa usingizini na alikuwa hajaokoka. Kwa hiyo at least alikuwa anajua rohoni, kiroho, kimoyomoyo aite jina la Yesu na shambulizi likaondoka.
Teach your children that when they're sick to lay hands on themselves and call on the name of Jesus.
Fundisha watoto wako wakiugua wajiwekee mkono, waliitie jina la Yesu.
There's peace in the name of Jesus.
Kuna amani kwa jina la Yesu.
There's healing and deliverance in the name of Jesus.
Kuna uponyaji na kukombolewa kwa jina la Yesu.
There's salvation in the name of Jesus.
Kuna ukombozi katika jina la Yesu.
Oh, family, let's pray.
Family, hebu tuombe.
Family, let's pray.
Tuombe.
Hallelujah.
Haleluya.
Proverbs 23, hallelujah, 23 and 13. Proverbs 23 and 13.
Haleluya. Haleluya.
Withhold not correction from the child.
Haleluya.
For if thou beatest him with the rod, he shall not die. You know why a lot of children die at the hands of a lot of their parents or their caretakers?
Huu mstari unaosema usimnyime mtoto wako mapigo, kwa maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Hivi tunajua ni kwa nini watoto wengi wanafariki wakati wanapigwa na wanaowaonya.
Because they want to kill them.
Unakuta tu mzazi anapitiwa na ile hasira. Haleluya.
The Lord say, thus says the Lord,
Bwana alisema
hallelujah, withhold not. Don't, you know, when it comes to correcting your children,
ikija katika kuwaonya watoto
don't withhold that. Now, I know it's a sensitive topic, and you don't have to really, you don't really have to, you can communicate in a way that way you don't have to lay hands on their and spank their rear end for any particular or everything that happens.
usisite. Najua hii ni topic sensitive. Unaweza kuwasiliana nao kwa njia, unaweza kuongea nao kiasi kwamba sio lazima wachape kwa kila kitu.
I've communicated to my children and those that I've came in touch, and they wish that I had just went on and beat them from what I had said to them.
Amina. Kuna jinsi ya mawasiliano, hata watoto ambao watoto wetu, jinsi ambavyo wanaongea nao, kama wakikosea walikuwa wanaona ni afadhali tu wangewachapa.
And what kind of correction was it? It was the truth. I rehearsed the matter of what you did and what you were told not to do. And then at the same time, I was able to issue punishment without even putting a hand, laying one hand on them.
Na haleluya, anawaambia tu ukweli wa ubaya walioufanya kwa kina, na anatoa adhabu, wala hana haja ya kumgusa mtu.
Amen.
Haleluya.
So a lot of people, they hitting the children up. Don't hit no child upside the head, beat them like a man and all that. That's what that behind is for.
Haleluya. Hamna haja ya kumpiga mtoto kupita kiasi.
That's what that is for.
Haleluya, na kumpiga vyovyote.
And it'll bounce back real quick.
Haleluya.
And if you take me to court, the same Bible that they swear and affirm on, I'm going to pull it and I'm going to tell them what thus says the Lord as being a Christian.
Haleluya.
And I'm going to find out, I'm going to take a survey how many Christians in there, especially the judge.
Haleluya. Amina. Amina.
They're going to let me go.
Haleluya.
Now, Proverbs 13 and 24.
Mithali 23:24.
He that spareth his rod hateth his son, but he that loveth him chaseth him betimes.
Haleluya. Yaani baba yake mwenye haki atashangilia, naye amzaaye mwenye hekima atamfurahia. Oh, sorry. I'm reading 23.
Proverbs 13:24, please.
Yeah, sorry.
No problem.
Nimeenda kwenye mstari mwingine.
So you spare, it's a saying, spare the rod, spoil the child. But like I said, you don't have to beat them. Yeah, God said you can.
And he don't want you to withhold correction from the child. But the form of correction that I find very effective, I'll give you an example. My daughter, you want to read that in Swahili?
Yes, nitasoma. Haleluya. Mithali 13:24, yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanaye, bali yeye ampendaye humrudi mapema.
I'll give you an example. My daughter, I don't like calling children stepson, stepdaughter, but my daughter, I was taking care of her. We were taking care of her at the time, and she would not speak when I asked her a question.
Yeah. Haleluya. Kuna binti tulikuwa tunamtunza, binti mdogo, alikuwa akikosea anakuwa na kiburi, hajibu.
So I said, look, I want you to speak to her. If I'm daughter, I'm asking you a question. I need an answer. She would still not speak.
Akawa bado amenuna, hasemi, na mtu amekosea, anauliza swali.
She would stand there and pout. So I said, okay, well, since you're not going to speak right now, your punishment is that for a week, you're going to do the kitchen and you're going to do the dishes.
Anasema kwa vile huwezi kuongea, hutaki kuongea sasa hivi, basi adhabu yako wiki moja utasafisha jikoni na vyombo.
Now, I need you to say more. I need you to say something now, or it's going to be some more.
Anasema inabidi ujibu maswali sasa hivi au utaongezewa.
Okay, you're still not going to say anything. Okay, you're going to have to do the dishes in the kitchen for 2 weeks.
Zikaongezeka adhabu ikawa ni wiki 2 hapo hapo.
Now, she had, mind you, she had two other sisters, and they would share that responsibility.
Alikuwa na dada zake wengine wawili na huwa ni kazi yao wanashirikiana.
I said, oh, you're still not speaking. Okay, a month.
Akasema basi naona uongei, basi bado amenuna, akamuongeza ikawa mwezi.
You're still not going to answer? You got 6 months to do those dishes and clean that floor by yourself. And you're going to do it too.
Ilifika adhabu mpaka miezi 6. Haleluya.
And you know what? A tear came down her eyes.
Akaanza machozi kutoka.
Victory.
Haleluya.
Didn't have to put a hand on.
Wala hatukuwa na haja ya kumgusa wala nini.
God give us wisdom.
Mungu anatupa hekima.
God give us, it's tough love, but you know what? It's love.
Na alikuja kuwa mtoto mzuri, tunamuita nani, mwinjilisti.
It's love when you tell them about heaven, and it's love when you tell them about hell.
Kwa maana, amen, I was telling them how we ended up calling her evangelist because her stubbornness, she became a really prayer warrior when she wanted to apply that.
Yeah. Yeah. We read, we give them Bibles, we read word, we before they go to bed, we quote 91 Psalms, we quote the word, we give them the opportunity to say something about the Lord, because in the end, you're going to need them.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah. That word will get you from earth to glory.
To glory.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Wote walipewa kuwa wanapewa nafasi kabla ya kulala. Kila mtoto anapewa mstari, anauelezea na wanaomba kufuata mistari mpaka walikuwa wamezoea.
When I was 12 years old, my grandfather took me down south, South Carolina, and he would go fishing. He would get his grandchildren, and he took us down, and I was out fishing with him, and he said, "Kaz, he said, you want to be saved?" I said, "No, sir." He said, "You don't want to be saved? Why do you want to be saved?" He said, and my answer was, I don't want to be a hypocrite.
Hallelujah.
I was 12 years old.
Na alipokuwa na miaka 12, babu yake walienda naye kuvua samaki kama relaxation. Akamuuliza, je, unataka kuokoka? Akamwambia hapana. Akamwambia, hutaki kuokoka kwa nini? Akasema kwa sababu sitaki kuwa mnafiki.
I was 12 years old, but I reasoned in my mind whether I be able to continue to live holy, live before God, and not be a lie.
Alikuwa bado ana miaka 12. Alielewa.
And I told him I didn't want to be a hypocrite. He said, well, when you're ready, I'm going to baptize you in Jesus' name. Amen. But he said, I'm going to be your Holy Ghost until you get it. Hallelujah.
Haleluya. Yaani akamwambia basi ukiwa tayari utaniambia, nitakubatiza kwa jina la Yesu. Kwa sasa hivi nitaendelea kukuombea, nitakuwa nakubebea Roho Mtakatifu wako mpaka ukiwa tayari kumpokea mwenyewe.
Saints of God, being a light in your home, you be their Holy Ghost until your children get it.
Haleluya. Tuendelee kuwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya watoto wako, endelea kuwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya watoto wako mpaka watakapompokea wao wenyewe.
Continue. They don't pray, you pray for them. You pray for their safety. You pray for their salvation. And don't let go. I don't care how rotten Or how bad they are or what they've done. Hallelujah. God is a forgiving God.
Haijalishi wamefanya ubaya kiasi gani, wanafanya vurugu kiasi gani, tubu kwa ajili yao, omba kwa ajili yao, omba kwa wokovu wao.
His mercy endure forever.
Rehema zake ni za milele.
It's some, quite a few behind bars are born again. They're Christians now. Hallelujah. They're saved. And it's teaching behind bars, writing books and so forth, preaching.
Haleluya. Wapo wengi, wako wengi, wako jela, lakini wameokoka, wanamtumikia Bwana, wanaandika na vitabu na wanahubiri.
Understand this, the dead cannot praise God.
Kumbuka hili kwamba waliokuwa wamekufa hawawezi kumsifu Bwana.
But if you have the Holy Spirit of God, we are lively stones unto God and precious in his sight.
Haleluya. Haleluya. Kama una roho wa Mungu ni kama sisi nini mawe yaliyo hai tukimsifu Bwana.
Hallelujah. Talk to your children. Pray with your children.
Ongea na wanao, omba nao.
The family that pray together, stay together. A lot of now, it's hard to even eat a meal together.
Yaani usikubali kwenye nyumba ikawa kama mambo ya siku hizi, kila mtu anaenda huku na kule, nyumba hazikai pamoja, hazili pamoja.
Everybody got somewhere to go. Pump the brakes. And they get to the point that there's no respect.
Haleluya.
Look, wait a minute. Whoa. Okay. Especially when they're a teenager or they're of age. Look, we got rules here. Have a heart to heart and let them know that if you want this freedom or you want your freedom, you got it.
Amen.
You want to be captain, get your own ship. But I'm the captain of this ship and I got rules.
Amen. Amen. Amen.
There has to be a line.
Amen. And amen.
There has to be order.
And also, speaking about meal times, I think it's also a good rule to have them keep the cell phone aside.
Yes, the technology.
Keep the cell phone away from the table, and everybody should come to the table to have a meal.
It's a shame the way a lot of our kids are cursing their parents. And the days God is cutting their days short upon the earth.
Inasikitisha watoto watoto wengi wanajiingizia laana maishani mwao kwa jinsi wanavyoongea na wazazi.
When someone do evil to a saint,
Yeyote anayemtendea vibaya mtakatifu.
God said because our generosity towards them and our love towards them, he will heap coals of fire on their head.
Haleluya. Haleluya.
And he said, suffer the children to come unto me, for such is the kingdom of God.
Haleluya. Mungu amesema watoto waende kwake, maana wao ndio kwao ni ufalme wa mbinguni.
He gave an example because he was not just talking about the little child that he had on his lap, but he was talking about us grown folk that got the Holy Ghost too.
Amen. Amen.
That he will contend with those that will should trouble you, because it's a righteous thing to do so.
Haleluya. Yaani Bwana amesema atapambana na wanaotusumbua, kwa maana hilo neno lake ameahidi hilo. Watoto au watu wazima.
Remember this.
Tutubu kwa ajili ya watoto wetu.
God is mad with the wicked every day.
Mungu anachukia wahalifu kila siku.
And praise be to God who gives us the victory
Na asante, ashukuriwe Mungu anayetupa ushindi
and make us more than conquerors in him.
na kutufanya kuwa zaidi ya washindi katika yeye.
And he will bruise Satan under his feet. Hallelujah. And he will bruise him under yours too.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Atamkanyaga shetani chini ya miguu yake na chini ya miguu yetu pia.
But train up our children in the way of the Lord.
Tuwalee watoto wetu katika njia ya Bwana.
Hallelujah. And here it says, hallelujah, Jesus was going just before he was crucified, and he was carrying his cross to Calvary, and the women behind him were weeping. Turn your Bibles to Luke 23 and 28.
Tukienda kwenye kitabu cha Luka 23:28,
Luke 23, verse 28. And it says, but Jesus turned unto them, said, Daughters of Jerusalem, weep not for me, but weep for yourselves and for your children.
yaani Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu.
29. For behold, the day are coming in which they shall say, Blessed are the barren, and the wombs that never bear, and the paps which never gave suck.
Amen. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha.
Saints, these, he said, mothers, Daughters of Jerusalem, my daughters, weep for your children.
Mabinti, yani tuwalilie watoto wetu.
Cry for your children and things that they're in. But when you cry, don't cry in a corner, hallelujah, being sad and being downtrodden with not an answer. Look to the hills from which cometh your help. Your help cometh from the Lord.
Amen. Tusililie tu pembeni tunajisikitikia, bali tumwangalie Yesu, Bwana Yesu ambaye ndio majibu yao.
Hallelujah.
Tupambane na shetani kwa ajili yao.
The love that shed abroad in our hearts, that hope is Jesus.
Tumaini letu ni Yesu peke yake.
The Lord will make a way somehow.
Bwana atatengeneza njia.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You can reach the throne. We don't have to have a high priest every year to atone for our sins. You can go boldly before his throne of grace and ask what you will by faith. And he said, I will do it. Thank you, Jesus.
Tumeshaambiwa sisi wenyewe tunaenda kwenye kiti cha enzi na hatuhitaji kuhani kutuwakilisha.
Thank you, Jesus. The promises of God are sure and amen.
Ahadi za Mungu ni amina na ni za uhakika.
Hallelujah. So the man of God said, bring, the word of God said, bring for the ministers to bring the men, the women, the children to the altar.
Haleluya.
Hallelujah. Bring them to the altar.
Haleluya.
Let them cry out unto the Lord. Bend the knees, hallelujah, the feeble-minded, and lift the hands, hallelujah.
Amen.
The effectual fervent prayers of the righteous.
Avail much.
Get before the Lord. Lay out, prostrate before the Lord, hallelujah, in prayer, in the spirit.
Hallelujah. Hallelujah.
Pray in the spirit.
Amen.
Sing in the spirit. Dance in the spirit. We do everything in the spirit.
Amen.
Hallelujah. God is a spirit.
Amen. Yes. Mungu ni roho.
And they that worship him must worship him in spirit and in truth.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yaani tusisite kujinyenyekeza mbele za Bwana. Tunalala hata kifudifudi mbele za Bwana, tukililia na kuombea watoto wetu. Mungu atengeneze njia, Mungu awajibu. Hallelujah.
It's going on today. The Bible, you read in Proverbs how it talk about how a son or a daughter can bring a mother or father to shame with the things that they're doing today. Hallelujah.
Hallelujah.
In this perverse generation.
Hallelujah. Tunaona jinsi ambavyo watoto wanaweza wakaleta fedheha kwa wazazi siku hizi za mwisho.
Somebody's son that's a junior or a second or third look just like me, look just like him, they're going to jail.
Amen. Yaani unakuta mtoto anafanana na sisi na vitu vingine, lakini shetani amemkamata mpaka anaingia, anaenda jela.
Somebody's daughter going to jail, she'll never be a mother or a grandmother.
Au binti anaenda jela, anashindwa kuuza familia yake mwenyewe.
It still has not changed. The wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord.
Bado neno halijabadilika, mshahara wa dhambi ni mauti.
Jesus said it, and the apostles said it too. Sin is of the devil, and that's our enemy.
Yaani shetani ndio adui zetu. Neema za Bwana tumeambiwa ziko kwa Bwana Yesu.
Praise the Lord.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. So, hallelujah. Saints, family, let's pray.
Tumeitwa kuomba.
Family, let's pray.
Kuomba kwa bidii.
Hallelujah. Thank you, Jesus.